Mzee Livingstone, unaweza kwenda kumhubiri? Sijui kama naeleweka ndugu zangu wa The Voice. Ninakudai. Lakini wakati tunapofanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, umepangwa kuelekea kwenye mtaa wangu. Si mnanielewa? Tumekopesha kama kikundi, si ndio? Kama The Voice tumekopa. Na kuishi kwetu, kuvaa kwetu, kunywa kwetu ni kwa yule aliyetukopesha. Sasa mnaambiwa muende mkafanye mkutano wa effort maeneo yale, na ile nyumba nayo mnapaswa muipelekee habari ya ujumbe kuhusu Yesu Kristo anayebariki, anayeokoa. Mtakwenda hivi? Mkienda kwa anayekudai unafika unamwambiaje? Naam. Sasa nataka kuuliza, maana kwa kawaida ninapokudai wewe uko chini yangu kwa kila jambo, na sivyo tu, wewe huna sauti kwangu. Na kuna mdaiwa mwenye tija na mdai mwenye tija. Wapo watu ambao tunadaiwa lakini hata kulipa hatulipi. Unakopa mtaa huu, yakijaa unaelekea upande wa pili, ukijaa unakwenda upande wa pili. Na ndio maana Mungu anauliza, je, inawezekana mtu mmoja kuwatumikia mabwana wawili? Na huyu Mungu ndiye anayesema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Lakini sisi tumefanya vice versa. Tunasema pesa kwanza, mambo ya kiroho baadaye. Utafanya hivyo, lakini kumbuka kanuni ya kwanza ya baraka za maisha haya ni kuipata hekima ya Yesu anayeokoa. Nataka nikupe changamoto hii leo, ndugu dada na kaka. Siku zote unapoomba mwambie Bwana akupatie hekima ya kupata fursa ambazo zitakutoa mahali ulipojiweka, akuweke mahali unapotaka. Na si hivyo tu, unapoomba usiombe kwa baraka peke yake. Usiombe Mungu akupatie hekima peke, akupatie baraka peke yake. Omba pia akupatie hekima, kile atakachokupatia akupatie namna ya kukisimamia. Kupata huwa ni jambo la kwanza, lakini kusimamia, kuishi na kile ambacho Bwana amekupatia, mwambie nipe hekima, nipe busara katika kila hatua, uwe pamoja nami. Sikiliza rafiki, njia hii ya kuwa watumwa wa dunia, hatuwezi kupata kile tunachotaka ikiwa bado hatujakata ushirika wetu na shetani. Hatuwezi tukafikia malengo ambayo Mungu anataka ikiwa bado sisi ni watumwa wa Ibilisi. Ni lazima kwanza minyororo ya Ibilisi, ya maneno, ya matendo, ya mikataba ikatwe, tufanye mkataba na Yesu Kristo. Sikiliza, haina maana ya kwamba Wakristo tunaoishi leo hatuko tayari kupokea baraka zinazotoka kwa Bwana. Mungu anakupa kila njia ya kupata baraka, lakini Mungu huweka baraka zake zinazodumu milele kwa wale wanaokiri ya kwamba yeye ni Bwana na mkombozi wa maisha yao. Ona kanuni hii.
Mungu anazungumza uaminifu katika suala la matoleo, hata zaka na sadaka. Lakini wale ambao wanakili uchaji wake, tunamwabudu kwa midomo, lakini matendo yetu yamekufa. Nataka nikuulize, wale mnaofanya biashara, mlio na maduka, biashara aina yoyote, unapotangaza mkataba kwamba natafuta mfanyakazi wa duka langu, natafuta mfanyakazi katika kampuni yangu ya kuuza magari, usimamizi wa kiwanda, qualification ya kwanza ya muuzaji unataka awe na sifa gani? Awe namna gani? Wewe ni mwaminifu. Umesikia? Sifa ya kwanza anasema awe mwaminifu. Hata mwizi naye anatafuta wa namna gani? Mwaminifu. Anza wewe kwanza, uwe mwalimu kwa matendo, kwa kazi, kwa maneno. Ishi maneno yako. Na nataka niwaambie, Mungu anayajua mawazo yetu, hata hisia ulizonazo anazijua. Na nataka nikwambie kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, wala sio ya leo. Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini la siku za lini? Za mwisho. Sasa angalia, Mungu ambaye daima anakutakia mema, Mungu ambaye daima anataka kuona ukiinuliwa, ukibarikiwa, ukiitwa baraka, neema, ushindi, anakuwazia yaliyo mema. Kubali kushikamana naye. Huyu Mungu huyu aliye chanzo cha mambo yote, daima anajitambulisha kuwa baba na mlezi mwema, kuwa baba na mchungaji mwema kwako, kwa watoto wako, mlinzi wa kweli hata katika biashara zako. Anataka kuona wewe na mimi tukiitikia kwa furaha baraka alizotutendea. Siku zote unapoamka, mwambie Yesu, nikumbushe yanipasayo kutenda, niishi pamoja nawe, nitende pamoja nawe katika kazi, katika biashara, katika familia, nifanye kuwa baba bora niliyekufanya kuwa wa kwanza. Mungu anapopewa nafasi ya kwanza katika maisha, anaweka provision katika kila jambo unalolihitaji. Sikiliza, huyu Mungu anasema, ninapoufungua moyo wangu na kuyagusa maisha ya watu wengine, ninapofungua moyo wangu na kudhihirisha imani ya Bwana kwangu, hata hivyo mkono utoao ndio unaopokea. Luka sura ya 6:38, Biblia inasema, wapeni watu vitu, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Angalia utayari wako wa kushirikiana na Mungu uko kiasi gani. Hata hivyo, hatustahili, hatuna hadhi ya kushirikiana na Mungu. Ametupendelea, anatuita kwa sababu ya upendo wake, anataka atuokoe. Na ndiyo maana anazungumza hali ya moyo wa kujitoa, Kilicho cha Bwana kibaki kwa cha Bwana, sadaka ya Bwana iwe ya Bwana, zaka ya Bwana iwe ya Bwana. Mwisho mwambie, nipatie hekima ya kusimamia vile ulivyonipa. Hekima ya Bwana inahitajika katika ulimwengu wa sasa na wa baadaye. Na ndiyo maana Mungu anataka kila mshiriki wa kanisa, kila mtu ambaye amemchagua kwa Bwana na mkombozi wa maisha yake, amkumbushe yampasayo kutenda. Uwe mama bora, baba bora, Mkristo wa kweli, maisha ya sasa na ya baadaye. Acha dunia ione fahari ya kuwa na mtu kama wewe. Angalia hata wale unaofanya nao kazi, wanapokutazama wanamwona Kristo. Na naomba niwaambie hivi, tumechelewa sana hapa duniani. Ile heshima tuliyopewa ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, tumekataa kuwa chumvi. Angalia hata jinsi unavyohusiana na majirani zako. Angalia jinsi unavyohusiana na wafanyabiashara wenzako, wakulima wenzako, walimu wenzako, madaktari wenzako, maaskari na watu wengine, wale ambao ni watu wako wa karibu. Wanaona fahari gani kuwa na mtu kama wewe? Je, wewe ni baraka kwa jamii inayokuzunguka? Je, wewe ni baraka katika familia yako? Umewahi kuona mtu sisi tunaishi kwenye nyumba za kupanga, unaposikia mama fulani amehama inabaki kuwa sherehe. Lakini kuna anayehama kila mtu analia. Angalia, Mungu anasema moyo ulionao wa kujitoa, wa kuyagusa maisha ya watu wengine, Bwana anaangalia ni kwa kiasi gani unajitoa kwake leo. Angalia, wengi changamoto hii inayotukabili ya kupenda mali za dunia hii, ya kutumia hata muda wa Bwana kwa mali za maisha haya. Inafahamu wengine hata kama tuko hapa tunafanya kazi na Sabato. Tuko hapa, wewe utakuwa hapa kesho, lakini biashara zinaendelea. Ndio, unaweza kuonekana ya kwamba umefanikiwa sawa, lakini yeye Bwana aliye Bwana wa uzima atakukazia uso. Ndiye aliyekupatia. Unaweza ukamdanganya mwanadamu mwenzako ya kwamba mimi ni mfuasi wa kweli wa Kristo. Hata wana wa Israeli nao walibatizwa kama walivyobatizwa. Hata wana wa Israeli nao walihudhuria mikutano ya makambi kama wewe ulivyohudhuria. Waliimba kwaya kama unavyoimba. Lakini kwa sababu ya mioyo yao ambayo haikutolewa kikamilifu kwa Bwana wa uzima, wakatangatanga jangwani kwa miaka ya kutosha. Jipime kila leo. Kipimo chako cha imani apaswa kuwa Yesu Kristo, wala si mwanadamu yeyote awaye. Na naomba nikwambie, kuwa na ushirika ndani ya kanisa sio tiketi ya wokovu. Kubatizwa ubatizo wa maji mengi, kuhubiri na kuimba bila kuwa na huyo Yesu ni upotezaji wa wakati. Unaweza ukawa na ushirika ndani ya jengo hili hapa, lakini huna ushirika na Yesu Kristo. Moja ya kitu ambacho napaswa kukilinda kila leo ni ushirika wangu na Yesu. Angalia, sasa hivi dunia tunayoishi, tunafanya kazi, lakini umegundua hata unaposema ya kwamba sehemu ya 10 ya mali yangu nitampatia Bwana, ukiwa unadaiwa na unafanya kazi, Fedha zinapoingia katika akaunti ya benki, your first master atachukua cha kwake kwanza. Wewe utakuwa mtu wa pili. Maana yake kwamba yule ambaye anakudai wewe ni mtumwa wake. Na naomba unisikilize, na uhakika wa maandiko. Mtu anapojikuta anadaiwa na mshiriki mwenzake hapa kanisani, moja ya changamoto ya kwanza itakayomkabili, alikopa hajalipa, aliweka deadline ya mwezi umepita, deadline ya pili ya mwezi imepita. Ni changamoto gani inayoanza kukabili? Moja, utaanza kuhudhuria kanisani kwa tahadhari. Kama ulikuwa unawahi shule ya Sabato, shule ya Sabato hutahudhuria, utakuwa wa kukaa viti vya nyuma. Hubiri linapomalizika, hata kabla ya ombi, wewe umeshafika kule sokoni. Na haitatosha. Jambo la pili, moyo wako hautakusukuma kushiriki mambo ya utume yanayohitaji washiriki wote wa kanisa. Lakini jambo la tatu, utaanza kuona yule ambaye umekuwa mtumwa wake kama adui yako hata pasipo sababu. Lakini haikutosha, utaanza kufikiria mpango wa kuhama kanisa. Na si kama si kuhama kanisa tu, utaanza kufikiria mpango wa kuiacha imani. Ndugu zangu washiriki, wengi leo tunakabiliwa na changamoto za kifedha kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya majukumu mengi. Tumejikuta wakati mwingine tukiwa watumwa wa madeni, na wakati mwingine unakuta na amani ya kweli inakosekana katika maisha yetu. Lakini unaweza ukajiuliza, je, ni mpango wa Bwana tuishi kwa kudaiwa? Ndiyo mpango. Na wauliza Nyamaharaga West, ndiyo mpango? Angalia Mithali 22:7. Mithali 22:7 anasema maneno haya: tajiri humtawala nani? Masikini. Naye akopaye ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Na ndiyo maana nikakwambia anayekudai huwezi kumpa maelekezo. Anayekudai hata kama una injili ya kweli huwezi kumpelekea. Hutakuwa unamwambia hata hivyo Mungu alisema watu wangu watakuwa namna gani? Watakuwa vichwa, si ndio? Atakuuliza, kwani wewe ni kichwa au ni nani? Nakuuliza wewe mama, unaniambia watu wa Mungu watakuwa vichwa, sio nani hii. Mbona wewe sasa ni nani hii? Si unaijua nani hii? Ile ndefu ile. Mungu anataka jinsi ambavyo ametuumba tumuombe atupatie hekima na busara ya namna ya kukabili. Sikia, ukweli ni kwamba dunia tunayoishi, maisha yaliyobaki ni ya madeni. Sawa. Swali linakuja kwamba je, ndivyo Mungu alivyokusudia tuwe? Na kwa sababu imekulazimika kufikia kanuni hiyo, umekubali kuwa ile nani hii ile inayokaa nyuma ile. Si mnaijua? Kama tungemwambia Mungu tunakuamini, tunataka ututendee yaliyo mema na tuonyeshe ishara ya imani kwako, atatutendea. Lakini sasa angalia, hali imekubali, umekubali kuwa sio kichwa ni ile ndefu ile mkia ile. Lakini mbona hulipi? Mbona hulipi? Mbona watu wanalia kwa ajili yako? Mbona watu hawana furaha kwa ajili yako? Na naomba nikutie moyo kwamba Mungu hata leo anataka atubariki. Hata leo anataka atulinde. Hata leo anataka atutunze. Hata leo anataka atuinue. Mambo mengi akina mama huwa wanajitahidi wakienda sokoni, anaweza kafika anapofika pale kwenye lango la soko, sio wote lakini walio wengi, anakuta kuna zile nguo wanauza zinaitwa simpo. Maana kila mama anajua kizungu siku hizi. Simpo. Ameenda kununua dagaa wa shilingi 200. Maana kule Tanzania sisi tuna dagaa wa 200 kweli? Hawapo. Wala wa 300 hawapo. Wala wa 400 hawapo. Maana hiyo ukisema 300 kwamba mimi na 300 hapa kwetu hapa. Ukisema una 300, 200, 400. Sisi ili ununue kitu kama dagaa ni 500, si ndio? Hivi hata 500 ipo kweli? Ya 500 mnaweza mkaila nyumbani? Mnaweza mkaila mlo? Tuwe tu wa kweli. Hako mtakako gawana kanalinganaje? Tuwe tu wa kweli akina mama. Itabidi unawaambia watoto unaweka maji mengi kweli, halafu na chumvi ya kutosha, kwamba wanangu jaribuni tu kwa mnafanya hivi, halafu mkishakula mnywe maji mengi, maisha yaendelee. Kwani si ndivyo tunavyoishi? Au nyewe wa Mwanza mnaniambia kule Mwanza mambo safi kweli? Unafikiri ndio inafanana hivyo? Angalia, Mungu anataka wewe na mimi atufundishe kuishi ndani ya utaratibu wake. Angalia, sisi wote tulio wengi tumekuwa watumwa wa wale ambao wanatudai. Tumekuwa watumwa, hatuna ujasiri nao, hatuna nguvu nao, hatuna uwezo wa kuambia yawapasayo kutenda. Lakini naamini ya kwamba hata sasa bado Mungu anaweza akatuinua. Mungu anataka jambo la kwanza, tuutafute ufalme wake, tufanye kazi tukiwa na Yesu, twende kazini tukiwa na Yesu, biashara nikiwa na Yesu. Nimwambie, nifundishe uaminifu, nifundishe mahali pa kupita, nifundishe mahali pa kusimama, nifundishe kuishi kama wewe utakavyo. Angalia waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6, uone jinsi ambavyo Mungu kila leo anakutazama. Unajiuliza, mbona watu ni wagumu hata kutoa zaka na sadaka? Atoe wapi wakati anaishi kwa madeni? Maana anasema nikitoa tu hatutakula, mtakula lakini mnakula ambacho hakiliki. Lakini unasema sasa mimi nitafanyaje sasa? Mbona maisha yenyewe yako hivi? Sasa kama yako hivyo, je, ukweli wa Mungu unabadilika? Angalia waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kwani nani ambaye hapendi fedha hapa? Anyoshe mkono. Kumbe hatungedondosha noti hapa, hakuna atakaye kurudishia.
Ni kupenda fedha, sikia, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu kiasi gani? Wengi kwa sababu, sikia, ya kupenda fedha, imani wameikataa. Tuko tayari kufanya lolote, jambo lolote, kazi yoyote, biashara yoyote, hata kama haina Yesu ndani yake, ili mradi tupewe jina tu. Bali wewe mtu wa Mungu, sikia, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, utafute, ufuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upendo na upole. Mungu anataka atutegemeze. Fedha kama fedha haina makosa. Fedha kama fedha haina shida. Lakini wale ambao wamepewa kuwa wasimamizi wa fedha, fedha imewanunua. Fedha ilitolewa kama mbaraka, itumike kama kitu, kama kifaa, an object ya kubadilishana mnunuaji na mtoaji wa huduma. Lakini shida imekuja hivi leo, fedha tunaziabudu. Leo fedha tunaziabudu. Biblia inaeleza habari ya mtu mmoja ambaye baada ya kuona mafanikio katika kilimo, katika shamba lake, akasema mambo yangu ni mazuri sasa. Na paraphrase, mambo yangu ni mazuri sana sasa, nitavunja ghala zangu zote, nitajenga nyingine, alafu nitamwambiaje moyo wangu? E nafsi yangu, sasa wakati umefika, ule unywe. Sauti ikamwambiaje? Au usiniambie mimi, jiambie wewe. Sauti kamwambiaje? Maana unaona unaniambia mimi kama vile. Sauti kamwambiaje? Umebarikiwa wewe. Ndivyo nilivyomwambia. Nilimwambiaje? Halafu akaambia usiku huo aliimba wimbo namba 3. Unapoona Mungu anataka akutoe kwenye ukombozi wa fikra, mwambie Bwana, unaponibariki nipatie hekima. Vile ulivyonipatia visisimame badala yako. Mungu abaki kuwa Mungu. Materials, fedha, dhahabu, chuma, shaba, baraka zote zibaki chini ya utawala wa Yesu Kristo. Isifike mahali fedha ukaziabudu, fedha zikakutenga na upendo wa Kristo. Wengine imefika mahali kwa sababu ya fedha hata maamuzi ya maisha ya kila leo hayana Yesu ndani yake. Nisikilize ninapoelekea mwisho. Kama tungelimwomba Mungu akatupatia hekima ya kusimamia vile alivyotupatia, tukasimama naye, tukafanya kazi naye, akatupatia akili ya kutafakari, tungekuwa bora kuliko tulivyo leo. Tungekuwa bora wa thamani iliyo ya kweli katika dunia hii na katika ulimwengu ujao. Utafute kwanza ufalme wake. Ukiona Mungu amekukabidhi mali, mfanye Mungu kuwa kiongozi wa maisha yako. Na nimesema fedha siyo tatizo.
Tatizo ni sisi ambao tumepewa kwa wasimamizi, maana fedha kama fedha haina maadili. Lakini mwenye maadili ni nani? Aliyepewa kuisimamia. Lakini leo fedha inaweza ikakubatiza ukawa inachotaka, ukawa kile inachotaka. Nataka niwaambie watu wa Nyamaharaga West, dunia hii tunayoiona, tunayoishi, sisi hatuna wenyeji mahali hapa. Mahali hapa sisi ni wapitaji na wasafiri. Na kwa sababu sisi ni wapitaji na wasafiri, tunapaswa tumwambie yeye aliye kiongozi wa safari atujaze yale atakayo. Wafilipi 4:19 Biblia inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Daima mwambie Mungu akujalie hekima. Nataka nikuulize maswali matatu. Unapojitazama leo na kujipima kama baba, mama, kijana wa leo, je, unapojipima wewe bado ni msafiri wa kweli katika safari ya imani? Jipime kwa maandiko, usijipime kwa watu. Unapojitafakari, je, agano ulilofanya na Bwana wakati wa ubatizo na katika maisha yako ya leo, bado wewe ni mwaminifu kwa Bwana? Ibada yako nyumbani ikoje? Kazi zako zikoje? Matendo yako leo ni matendo yaliyo hai au ni matendo yaliyokufa? Jitathmini leo. Je, umegundua udhaifu ulionao katika imani? Wakati mwingine jifiche mwenyewe chumbani, mkiwa wawili na Yesu, uanze kuanalyze udhaifu ulionao, mfumo wa maisha ulionao, ugumu ulionao. Halafu angalia familia yako katika suala la ibada, unawatendea haki kama kuhani au mchungaji wa familia? Niliwaambia kila baba aliyeko hapa, kila baba aliyeko hapa ni mchungaji wa familia yake, ni kuhani wa familia yake, na mama ni mchungaji. Swala linakuja kwako wewe kuhani na mchungaji hapo ndani ya familia yako. Je, Yesu anaheshimiwa? Je, Yesu anatukuzwa? Je, Yesu anaabudiwa ipasavyo? Ikiwa sivyo na bado umeridhika, una mpango gani? Nakuuliza utafakari. Hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wangapi? Wale mnaofanya biashara, eti rafiki yangu bwana miwani hapo, hili ni duka lako, hili hapa, hili ni duka lako namba 1. Hii ni barabara, hili ni duka lako la pili. Unaweza ukauza maduka mawili na miwani, maana umeongeza macho manne, huwezi. Kwa hiyo unanikubalia kwamba haiwezekani kutumika huku na huku, maana huku wamekuja wanahitaji viatu na socks, hawa hapa wanahitaji waksi na gauni. Unaanza na yupi kati ya hao wa waksi? Unajua nataka ngapi hapa? Sasa huyu wa waksi anataka 10, yule naye anataka kama 20 hivi.
Au ije kwamba the price is the same, 50 50, unafanyaje kwenye 50? Maana huku ni 50 na kule ni 50, zote price. Unafanyaje ukiwa unashughulika na yule, huyu ameondoka? Unajisikiaje baada ya hapo? Unapojisikia vibaya, baada ya kujisikia vibaya unafanya maamuzi gani? Tumalize kwa kusoma Luka sura ya 16. Baada ya hapo tutakuwa tunamaliza. Luka sura ya 16 mstari wa 11 na mstari wa 12. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya kweli? Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Hivi udhalimu ni nini, daktari? Udhalimu ni nini? Na wizi, unyang'anyaji. Umeiba lakini bado unaiba tena. 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Unapokuwa mwizi, umechagua fungu lako. Anakuuliza, hiyo ya wizi bado unaiba tena, nani atakayekupa ya kwako sasa? Huyu aliye yote katika yote umemkataa. Yesu anakuuliza, kama katika mali ya udhalimu bado wewe ni mjanja mjanja tu, unaulizwa ukipewa ya kwako napo itakuwaje? Niliwahi kumwona wale wazee ambao zamani kule Tanzania wakati wa hujumu walinyang'anywa mali, baadaye wakaja wakalipwa wakati wa serikali ya Mkapa. Mzee mmoja akaamua akasema, mimi mashine yangu watu siku ya Jumapili watakuwa na saga bure. Sasa watu walipogundua siku ya Jumapili na saga bure, kijiji kile wanaalikana na kile wanaalikana, yani kana kwamba kazi ambayo ingefanywa ndani ya wiki inakuwa ya siku moja. Akaendelea vile, akaendelea vile, na anatangaza na wapa vijana kabisa, wapiga anatangaza karibu vitu vya bure kabisa, vya bure kabisa. Zile mali zili exist within an year. Baada ya hapo mpaka hivi ninavyozungumza, anafanya biashara ya kusukuma maji kwa toroli ndio I survive. Mungu anawaita wanawake na wanaume wa Nyamaharaga West, turudi katika kanuni za neno la Bwana, hapo kuna maisha. Mimi najipima na nimekuuliza, je, unapojiangalia mahali uliposimama kiroho, uko na Yesu? Unapojiangalia jinsi ulivyotoa agano kwa Bwana ya kwamba utakuwa mwaminifu katika viapo vya ubatizo, bado umetulia hapo? Nimekuuliza, umekaa chini ukajua udhaifu wako? Umekaa chini ukajua kwamba mimi mchungaji Abby Katete, hivi udhaifu wangu ni upi? Wapi nina feli? Wapi sitendei familia yangu haki katika suala la uaminifu wa ibada? Mimi namwambia Mungu anisaidie nifanye maamuzi yaliyo bora. Ikiwa na wewe unatamani Bwana akusaidie, Choristas, naomba msogee hapa mchangamke.
Wakati choristers wanapokuja hapa, na wewe utakuja umwambie Yesu akwambie ya kupasayo kutenda. Umwambie Yesu, leo nataka unitoe mahali nilipojiweka, nikajipa ujasiri, nikidhani niko sawa, nimegundua kumbe mimi bado ni mtumwa. Ninaomba unifanye kuwa huru. Wimbo namba 79. Wimbo namba 79. Kama ndilo ombi lako unaweza ukasimama. Kama ndilo ombi lako unaweza kusimama, ya kwamba mimi naona Bwana aniamshe tena, Bwana nipe kujitambua tena. Unaweza ukasogea mbele kwa hiari yako pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Unayeona ya kwamba ninahitaji kufanya matengenezo, unaweza kusimama. Unaposimama tutaimba wimbo namba 79. Wanakwaya karibuni, wimbo namba 79.